Kuna mama mmoja aliugua ghafla kwenye saa 8 saa 9 za usiku, akaenda pale hospitali akapewa rufaa kwenda Ngudu. Wakaomba ambulance ikawa imekosekana, wakaambiwa kwamba waende wakatafute gari ya kwenda Ngudu. Wakarudi kwenda kutafuta hela. Kwa bahati mbaya sana, walipoenda kutafuta hela wadau wakawa wamekosekana. Yule mama kwenye saa 3 akawa amefariki. Kwa hiyo ni hilo ni la ajabu sana, mkuu wa wilaya, yaani imeleta shida sana hapa. Vile vile hata mimi.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kesi iliyokuwepo ni upungufu wa madereva. Kulikuwa na gari ya Maria ya Nyambiti. Kituo pekee ambacho kilikuwa na gari ni Mwamashimba na linaendelea kuhudumia kutokana na umbali uliopo. Ametuahidi mkurugenzi mtendaji kuna ajira 6 za madereva zitakuja. Wameahidi magari yote ya kwenye vituo yatarudishwa kwenye vituo husika. Magari yote yaliyo ya kwenye vituo, kuna ajira mpya za madereva 6 ambao watakabidhiwa, kila dereva aende kwenye kituo chake. Kwa hiyo tuwape matumaini watu wa Nyambiti, na pia kuna Maria, magari yao yatarejeshwa kwenye vituo. Naomba kuwasilisha.
Sababu vimo virusi vya watu wasiokuwa na nia njema na uongozi tuliopo, inaonekana kwamba mheshimiwa diwani gari hilo ameshaliuza, kwa hiyo haliwezi kurudi. Mtu anatamka naye kwa utashi wake, kwa namna anavyojisikia. Kwa hiyo lilikuwa linanipa mgogoro, lakini nimekuwa kila nikiitisha mkutano hapa Nyambiti, swala la kwanza kuulizwa naulizwa swala la gari yetu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya mpaka anatishiwa kwamba usipolileta gari hatukupi tena udiwani. Na mimi udiwani bado naupenda. Sasa nikiukosa kwa sababu ya gari ambayo mna maamuzi nayo nyinyi, hauoni kama mlikuwa mnataka kunipa mtihani mgumu. Kwa hiyo niombe sana kwamba gari hii
Kuna ambulance ambayo ilikuwa imeletwa hapa Nyambiti na imeandikwa jina la Nyambiti, lakini kati ya 2016 nafikiri mpaka 18 tulifanya uhakiki wa watumishi. Kuna madereva kutoka hapa hii halmashauri ya wilaya ya Kwimba walioondolewa kwenye ajira ni zaidi, nafikiri walikuwa ngapi? Walikuwa 7. Madereva 7 waliondolewa kwa sababu waliajiriwa kinyume na utaratibu. Kwa hiyo ikaonekana kuna upungufu mkubwa kwanza wa madereva, na hawa watu wa ambulance nao ni binadamu. Kikawaida ambulance moja inatakiwa iendeshwe na watu wawili. Kuna mmoja atakesha usiku na kuna mwingine ataingia mchana, kama ilivyo madaktari. Madaktari wanapeana shifti. Sasa huwezi ukawa na dereva mmoja afanye kazi usiku na mchana. Sasa si hata mgonjwa mwenyewe tena anaweza akawa anamuaisha, kumbe anamuaisha kufa, kwa sababu naye anahitaji kupumzika. Lakini kwa maeneo ya hapa Nyambiti, Maria, sijui wapi, ilibidi ambulance zote zije wapi? Wilayani. Sisi kama viongozi tuko kwa ajili ya kunusuru maisha ya watu. Mimi kama mkuu wa wilaya siwezi kukubali ambulance ije paki Nyambiti halafu kuna watu wanahitaji kubebwa Sumve, wanahitaji kubebwa Maria, halafu ambulance imepaki Nyambiti, tunataka tuione kwamba hiyo hapo ambulance imepaki Nyambiti ipo. Haiwezekani katika hali ya kawaida, hata ungekuwa wewe, kwa sababu kazi yetu sisi kama viongozi ni kuhakikisha inapotokea tatizo ambulance ile inatoka haraka, kwa sababu unaweza mgonjwa unapigiwa simu Sumve, kuna ambulance imechukua mgonjwa imepeleka Bugando, haipo. Yaani uisubirie itoke Bugando ndio ije kumchukua mgonjwa. Kwa katika hali ya kawaida ikabidi wa centralize, na diwani wenu ile amelifuatilia sana, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kata hii pamoja na kamati yake ya siasa, kila mkutano analiongelea. Tulikuwa na mwenyekiti wa CCM wa mkoa alikuja aliongea, Mheshimiwa diwani kwenye vikao vyao anaongea sana, lakini mimi kama kiongozi, yani mimi nimezaliwa na nimeumbwa kusema ukweli, sina tabia ya kusema uongo, na sitaki nikupe majibu ambayo yatakufurahisha ambayo hayana ukweli ndani yake. Nikupe majibu na wewe uelewe ukweli. Sisi ni wilaya hii, tuna vituo hivi vyote 7. Tunaangalia kwa maeneo haya Nyambiti, Sumve, Bungurwa, si ndio? Tuna vituo vya afya vyote hivi, Kadashi, yote haya hayana ambulance. Ni ambulance hizi hizi ndio zinategemewa zihudumie hawa wananchi. Kwa hiyo niwaombe wananchi wenzangu, linapotokea tatizo tutoe taarifa kwa wafawidhi, watapiga simu, na kama itachelewa, na mimi baadaye nitawapa namba ya simu hapo, mtanipigia pia mimi mwenyewe, ili ambulance hizi chache tulizonazo tuzitumie kuokoa maisha yetu. Pale tutakapopata za kutosha na madereva itarudi, na pengine mnaweza mkaletewa mpya kabisa. Na leo mimi nimeenda kuangalia pale,